Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, namwita Mheshimiwa Latifa Hamis Juwakali, mbunge wa viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Mbunge anauliza, je, serikali imejipangaje katika kuzitafuta fursa za kuwawezesha vijana? Swali limeelekezwa Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, na waziri mwenye dhamana hiyo anaenda kujibu swali hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Latifa Hamisi Juwakali, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuongeza fursa za uwezeshaji wa vijana ikiwemo ajira na kujiajiri kupitia miradi ya maendeleo, uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji na kuondoa vikwazo mbalimbali vya kimfumo. Miongoni mwa hatua zinazotekelezwa ni uratibu wa programu za uwezeshaji vijana kupitia wizara za kisekta kama vile kilimo, mifugo na uvuvi, madini, viwanda na biashara, sanaa na michezo, teknolojia ya habari na nyinginezo, sambamba na utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, asilimia 4 ya mapato ya halmashauri na asilimia 10 ya zabuni za umma kwa vijana kupitia Public Procurement Regulatory Authority PPRA, hatua ambazo zimeendelea kuongeza upatikanaji wa mitaji, ajira na fursa za kiuchumi kwa vijana nchini. Aidha, serikali imeendelea kutafuta na kuratibu fursa za vijana za ajira ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuongeza ushiriki wa vijana katika shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Maswali ya nyongeza, Mheshimiwa Latifa Hamis Juwakali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, utaungana na mimi, huwezi kumtaja kijana bila kuigusa Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Nilikuwa nataka kufahamu Wizara ya Vijana mna ushirikiano gani wa karibu na wizara hiyo ambayo nimeitaja katika kuzitafuta, kuzitangaza na kuzilinda ajira zote za nje ya nchi na pia kuwasimamia vijana wote ambao wanapata ajira nje ya nchi. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu kwamba ajira na fursa nyingi hazipo tu katika Wizara ya Vijana, zipo pia katika wizara nyingine za kisekta. Je, wizara au serikali kupitia Wizara ya Vijana haioni haja sasa kuanzisha Youth Desk Officers katika kila wizara ili kuona namna gani Wizara ya Vijana inazisimamia fursa zote zinazotoka katika wizara za kisekta? Nakushukuru sana.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Latifa kwa kuwa mstari wa mbele kila wakati kufuatilia masuala ya vijana na kuongeza tija katika utekelezaji wake, kuhakikisha fursa zinapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoeleza, serikali inafanya kazi kwa muunganiko na sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Vijana tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kazi, Ajira pamoja na Mahusiano. Na ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kutoa ajira takriban milioni 8 katika miaka 5 ijayo, na katika hilo ilielekeza waziwazi kwamba inalenga pia kutafuta ajira nje ya nchi. Kupitia Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, mikataba mbalimbali imekuwa ikiingiwa kati ya serikali na nchi mbalimbali, na mpaka sasa kuna vijana 7593 ambao wameenda katika mataifa mbalimbali. Na ningependa kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe wito kwamba tumekuwa na changamoto ya vijana kadhaa ambao wamekuwa wakielezea changamoto kuhusiana na mchakato huu. Serikali inaingia mikataba hii kupitia balozi zetu, na serikali ndio custodian wa mikataba ya ajira kupitia mawakala wa ajira binafsi ambao wamesajiliwa na serikali. Mwezi Februari mwaka huu zaidi ya mawakala 148 walifanya kikao na serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wanatumia utaratibu unaofaa. Wakitembelea tovuti ya serikali wataona mawakala hao ambao wameidhinishwa na serikali. Lakini zaidi ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba vijana huwa wanapewa taarifa kwa maana ya kupewa mafunzo wanapopata nafasi ya kwenda nje ya nchi ili kuepusha changamoto ambazo wanakutana nazo. Serikali itaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha fursa nyingi zinaendelea kupatikana. Swali lako la pili Mheshimiwa Latifa, ni kwamba serikali ina maafisa maendeleo ya vijana wanaopatikana katika halmashauri mbalimbali. Mara tu baada ya kuundwa kwa wizara hii mwezi Disemba, tulifanya kikao cha pamoja cha uratibu na maafisa maendeleo ya vijana wote wanaopatikana katika halmashauri zetu, nia ikiwa ni pamoja na kuongeza ufanisi katika mfumo. Nimepokea wazo uliolitoa kuhusiana na Youth Desk na ni kuahidi kwamba serikali italifanyia kazi ili kuhakikisha taarifa zinawafikia vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.